Kiukweli mchawi mpe mtoto wako akulelee. Mi nimelelewa na mamkubwa. Sina maana kwamba mamkubwa alikuwa mchawi, lakini pale nyumbani pake imefika kipindi nikisikia tu tangazo lolote la pombe pale mwishoni wanasema vigezo na masharti kuzingatiwa, huwa namkumbuka mume wa mamkubwa ambaye alikuwa anaitwa Baba Gerard. Baba Gerard alikuwa ni mstaafu. Ile nyumba ilikuwa na masharti sana. Kwanza kila kitu alikuwa nacho chake. Alikuwa na kiti chake. Alikuwa na sabuni yake. Hata vyombo yani viwe vichafu, sabuni yake tulikuwa hatuigusi. Bora tulie vyombo vichafu. Na kwenye TV yeye ndo alikuwa anaamua muangalie saizi au mtaangalia baadaye. Anachoamini yeye ni kwamba chombo chochote cha moto hakitakiwi kikae zaidi ya dakika 30 kikiwa kinafanya kazi. Kwa hiyo akiona amechoka yeye TV anapita kule nyuma, anageuka daktari, anaipima joto na mkono. Utasikia zimeni. Mtamaliziaga kesho. Hata kwenye masuala ya vyakula alikuwa ni mbinafsi. Alikuwa anataka yeye awe anapata ile grade A. Kwa hiyo tukipika nyama, maji ya kwanza yakichemka, yakiisha ndo anasema nipakulieni mimi. Watoto hawa ndo mtawaungia nyanya. Mimi umri huu sio wa kula michuzi michuzi. Alikuwa na masharti sana pale. Mimi TV hizi za Kiingereza kwa sababu kama nilivyosema nilikuwa sikijui, kwa hiyo nilikuwa nachukia. Akikaa sebleni anaweka mahali jezira yale. Sijui ma wild life. Usingizi ukimbana ndo anarudisha uzalendo, anaweka TBC Taifa sasa. Alafu hapo yeye anasinzia. Kwa hiyo sisi inabidi tutoke, maana mwezi unajua ni aibu kukaa wakati mtu mzima amesinzia. Kuna namna anakoloma utajikuta tu umecheka. Na alikuwa kila kitu pale nyumbani alikuwa anakimiliki yeye. Kuanzia mamlaka, nyumba, hata mke wake alikuwa ni wake yeye peke yake. Kwa hiyo ilifika kipindi hata nikiita mama mkubwa, leo nyama ngapi ngapi? Mama mkubwa akisema ngoja nije nikuchotee mwenyewe, anamwambia Mama Gerard, huwezi kutumikia mabwana wawili. Alikuwa analinga sana na mke wake. Mimi nikaona siwezi kukaa na mtu ambaye anajisikia. Niliondoka, nilienda kutafuta maisha Chunya. Chunya nilikutana na guest moja. Kwanza nimefika kwenye guest, mwenye guest mwenyewe hayupo. Ni jioni mida ya saa 1, alafu anarudi ananiambia mwanangu, naomba unisaidie kupasua kuni kwa ajili ya kukupikia jioni. Guest za pale Chunya bei sana ni 1500 kwa sababu kuna vitu vingi pale mtashirikiana tu na mwenye guest. Kwanza unafika guest, unafika mle ndani guest ni giza. Alafu anakuambia, yani mwanangu hicho chumba ulichofikia leo ndo zamu yake kununua ruku. Kwa hiyo wewe mteja uliyefika pale lazima na ruku nayo ununue. Anakuomba kabisa samani, samani mwanangu, haya mawingu nikiangalia mvua inaweza kanyesha usiku. Sasa kulikuwa na mahindi nje, naomba yatalala huku huku chumbani kwako. Kitu chochote kikipiga kelele nje, anakugongea wewe, mwanangu wewe ndo wa kiume, amka uangalie kwa huku nje. Mimi nimechoka sana, nilikuwa shambani leo. Asubuhi kukikucha, anakwambia mwanangu, nashukuru wewe ni mteja wa kiume, kwa hiyo chai leo hapata kuwepo, takulaga cha mchana. Ungependa nikupikie mboga gani? Sasa ukiagiza samaki, samaki Chunya mwanangu. Zinakujaga kila Jumamosi na leo ni Alhamisi, nitakupikia tu mboga za majani. Kwa hiyo ghafla na kuzoea, anaenda tena shambani anakuachia mtoto. Asante. Naitwa MC Eliud Samwel, mchungaji. Nimependeza? Mubarikiwe dasuti. Emwa.
Come on, everybody, get your feet happy. Let's